This deliberate conduct by Raphael Tuju appears to be a calculated effort to deceive the public, to generate unwarranted sympathy.
Familia yake wanasema amepotea, lakini uchunguzi wa serikali ako kwa nyumba yake analala.
Before his theory of self-abduction actually gained traction.
Si unajua hata serikali inajua uko wapi, si ndio? Umelala wapi, saa ngapi na nani na hiyo mambo yote.
The very moment that he switched off his phone, our officers picked him up and we cordoned off his house. And we were pretty sure that he was hiding himself in that house.
So akaniambia, waziri, usiwe na wasiwasi. Huyo mtu alizima simu na mara ya mwisho kuzima simu yake amezima kwa nyumba yake na ni bedroom na amejifungia pale.
And that he has fooled Kenyans for no apparent reason.
Somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, akasoma habari, akasema nilikuwa nimejificha.
Our objective is very, very clear: to curb this emerging culture of deception.
These theatrics must come to a stop. And these repetitive theatrics must come to a stop.